No, start.
Amen. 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 Basi ni wakati mwingine tena ambao Mungu wa mbinguni amenipa kibali ili niweze kushare na wewe mambo machache tunapojiandaa kuingia kwenye Pasaka, na nikapenda baadaye kidogo hapo nikutakie baraka za Pasaka. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Ezekiel Ambrose Nswima. Wanaofuatilia vipindi vyangu mbalimbali na shuhuda zangu mbalimbali kupitia Davista Mata, kupitia mtumishi wa Mungu Patricia kutoka Marekani, lakini YouTube na maeneo mengine. Basi ni mtumishi wa Mungu, sasa hivi niko hapa Katavi Mpanda, ambapo nimeanzisha huduma mpya ya paswa kama mwezi mmoja na kidogo sasa, lakini namuona Mungu kwa viwango vizuri akinibariki. Yes, natamani sasa tushare kidogo habari ya Pasaka. Pasaka ni kitu gani? Sitazungumza kwa urefu sana, lakini nitaongea tu kwa ufupi, alafu nitakuombea kadiri ya Roho Mtakatifu, kwa sababu punde naingia kwenye semina ya neno la Mungu kanisani hapa, lakini nafsi na moyo wangu kafikiri ni share na wewe baraka hizi za neno la Mungu na kukushauri na kukuombea. Amen. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 na ule mstari wake wa pili Biblia inasema maneno machache pale ambayo inamueleza au inaeleza muundo au mfumo wa neno Pasaka ni nini. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 26 ule mstari wake wa pili, mnajua ya kuwa baada ya siku 2 itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Na tukisongea zaidi kwenye hiyo hiyo 26 mstari wa 17, Biblia inaongeza neno hili inasema hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka, tukuandalie uile Pasaka. Nini tafasiri ya Pasaka? Tafasiri ya kwanza tunaiona hapo kwamba kwanza Pasaka inaruhusu kuzaliwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, na naenda kukusomea pia Marko 14 mstari wa kwanza. Kwa hiyo Pasaka inaonyesha Yesu alikamatwa na akateswa, lakini siku ya pili akawa kaburini, na inasemekana kibibilia pia ilikuwa Jumamosi, na siku ya Jumapili alfajiri Yesu akawa amefufuka, na inathibitishwa jinsi ambavyo alikamatwa kwenye hiyo Marko sura ya 14 mstari wa kwanza. Inasema baada ya siku 2 ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua. Sintokaa sana hapo. Kwa nini?
Biblia inasema wakati Pasaka inakaribia na siku mbili kabla ya Pasaka, wakuu wa makuhani. Wakuu wa makuhani maana yake nini? Kitaalamu au kibiblia, wakuu wa makuhani maana yake ni maaskofu, sababu makuhani ni watumishi wa Mungu, yani wachungaji, alafu Walawi ni wazee wa kanisa. Sasa wakuu wa makuhani maana yake wako juu ya wachungaji ambao ndio maaskofu, wakawa wametengeneza namna ambayo wanastahili kumkamata Yesu au tunaita wakuu wa dini. Sasa wakawa wamemkamata na wakafanikiwa kumkamata, sababu tayari ilikuwa ishatabiriwa na imeandikwa. Na baadaye Yesu Kristo akawa ameuawa na akawa tayari ameshinda huko kabrini. Siku ya Jumamosi kibiblia alikuwa kuzimu akipigana kupambana kuleta uhuru wangu na uhuru wako, kuleta amani yangu na amani yako, kuleta suluhisho langu na suluhisho lako. Na siku ya tatu alfajiri, Biblia inasema akawa amekwisha kufufuka. Na ukisoma Mathayo 28 mstari wa kwanza asema hata Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili, siku ya kwanza ya juma ilipokwisha kupambazuka, walikimbia kaburini ili kupeleka manukato, lakini alipofika kaburini akuta pale kaburini kuko wazi, hakuna mtu, yaani Yesu Kristo amefufuka. Kwa hiyo tunaenda kwenye Pasaka, maana yake Yesu Kristo anafufuka. Sasa kanuni ya Pasaka kihistoria, ukisoma History Bible inasema Pasaka ni lango, Pasaka ni lango, na iko siku nitafundisha zaidi. Unapozungumzia habari ya tarehe 31 Disemba, yaani tarehe 31 mwezi wa 12 kila mwaka, ule ni mlango ambao unamtoa mtu kwenye mlango uliokwisha kwisha, unampeleka kwenye lango la Januari. Na ndio maana unakuta watu wanatengeneza matambiko kule kwenye ulimwengu wa giza, watu wanatengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinaenda kumsaidia anapoingia kwenye lango la kwanza la Januari na kutoka kwenye lango la mwisho la Disemba, anakuwa na vitu anavyotamkia yeye kwenye maisha yake kwamba nimesimama kwenye lango hili la Disemba 31 mwaka fulani, naingia kwenye lango jipya la Januari mwaka fulani. Mungu nakuomba na nakusihi unisaidie. Na kama ni wao kwenye miungu yao, wanaomba miungu yao kwa nataka kwenye napoingia kwenye lango la mwaka fulani niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi. So kimwaka tunakuwa na malango 12, na ipo siku nitakuja kukuelekeza kwa nini mwaka una miezi 12 na kwa nini siku ina masaa 12 na kwa nini pia wale mataifa 12 ya Israeli viko vizazi 12 na kwa nini wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Nitakuja siku moja kukuelekeza. Siku haina masaa 24. Siku ina masaa 12 kibibilia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza utasema, inasema ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya pili. Kielimu ndio ina masaa 24 kwamba usiku na mchana, lakini kiumbaji ni masaa 12, jioni kwa maana ya saa 12 na asubuhi kwa maana ya saa 12 inakuwa ni siku moja. Sasa iko siku nitakuja kukufundisha hii 12 na maana gani. Sasa mwezi wa kwanza ni lango la kwanza ambalo linampeleka mtu mpaka kwenye lango lile la 12 la mwezi wa 12. Sasa jinsi utakavyoingia kwenye lango la kwanza ambayo ni Januari, ndivyo utakavyoingia na kuishi ndani ya milango 12 iliyoko ndani ya mwaka. Na kama uliingia vibaya kwenye lango la kwanza la Januari, Kutoka kwenye lango la mwisho la Disemba, vile ambavyo ulivyoingia kwenye Januari ndivyo utakavyoweza kumaliza. Ndio maana unakuta kama mfano mimi mchungaji hapa nilipokuwa nimeingia 2022 mwezi wa 12 tarehe 31, nilichokifanya nikiwa kwenye lango saa 5 dakika 59 nilikuwa sadaka yangu, nimeandaa sadaka yangu na nilikuwa na maombi yangu tayari maalum, tayari kutoa sadaka kwa askofu wangu. Na baada ya kufika sasa kamili nikawa nimepusha ile sadaka na kutamkia jinsi nitakavyokuwa na ninavyotaka niwe ndani ya mwaka na lango na malango mengine yanahusika na mwaka huu wa 2023. Nini maana yangu? Kwamba ukikosea kuingia kwenye lango la Disemba la Januari ndivyo utakavyoishi hivyo hivyo. Na ndio maana watu wengi wanashangaa kuona miaka inaendelea lakini maisha yapo kama mwaka jana. Mwaka mwingine maisha yapo kama mwaka juzi. Mwaka mwingine maisha yapo kama mwaka juzi kutwa ulioisha. Yaani hakuna changes, hakuna badiliko. Nini? Ni mwaka unabadilika, ni wewe hutobadilika. Kwa hiyo tunaingia kwenye lango, tunatamka, Mungu, nataka kwenye lango hili ninapoingia Januari, hii hali iliyokuwa ikinisumbua hii na hii na hii na hii, hii na hii na hii na hii na hii, hii na hii na hii na hii na hii, naenda kuifisha isiingie na mimi kwenye lango la Januari 2023, iniache katika jina la Yesu. Ninatamkia, ninaombea, ninatamkia, ninaombea na push na sadaka yangu pale. Manake yale ambayo yaliniliza huku, yalinisumbua huku, kama ni utasa, kama ni kukosa kazi, ni kukosa ajira, ni kufeli kwa watoto wako, ni kusumbuliwa kwenye ndoa, kila kitu na kiamuru kisivuke na mimi mwaka mwingine. So usipofanya hivyo, ina maana yake ni kwamba utaingia mwaka mpya, ila mambo yako yatakuwa ni yale yale, mshike mshike utakuwa ni yule yule, mapigano ni yale yale, vita ni vile vile. Ndio maana tunakimbilia kupambana, kujikabidhi kwenye malango mapya kwa upya. Sasa Pasaka ni lango dogo. Pasaka ni lango dogo. Maana yangu ni nini? Maana yake Pasaka inakupa pia fursa ya kuanza upya, ya kuanza upya. Maana yake kesho una fursa ya kuanza upya, ila lazima utumie maarifa. Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 10 ule mstari wa 2 ya kwamba ninawashuhudia ya kuwa mna juhudi katika Bwana, lakini sio katika maarifa. Maana yangu ni nini? Biblia inaposema lakini, au neno la Kiswahili inaposema lakini, maana yake linaondoa usamani wa kile cha kwanza, kwamba nawashuhudia kuwa mna juhudi katika kufunga, katika kuomba, katika kwenda kanisani, lakini si katika maarifa. Maana yake ni kwamba lile neno lakini linaondoa umuhimu au ubora wa vile vitu vya kwanza, kwamba hata kama vile unafanya, lakini kama maarifa hamna, maana yake hakuna mafanikio. Sasa tunapoingia siku ya Pasaka ambayo ni kesho, maana yake ni lango. Maana yake Pasaka ukiangalia ni kama Kikristo hivi, lakini leo hapa naweza kuwa nahudumia watu wengine Waislamu, wengine hivyo na vile kadhalika, lakini tumia Pasaka kama lango, kama lango la kuanza upya, kwamba Mungu, napoingia katika lango la kesho la Pasaka, naomba vitu kadha wa kadha viniachilie. Sasa ndipo unaenda kwa mchungaji wako kwenye madhabahu yako unampa Mungu zabihu na sadaka yako, alafu kisha unatamka na kunuia kwamba nimetoka Januari, leo naingia kwenye lango la Pasaka mwezi wa 4. Mungu nakushinda na kuomba niingie hivi, niingie hivi, niingie hivi, kwa sababu Pasaka pia ni promotion ya lango dogo ndani ya mwaka sababu tuna malango kadhaa, lakini malango makubwa ni mwaka mpya, na hii pia Pasaka ni lango la kuanza upya, ni fursa inayompa mtu kuanza upya. Kwa hiyo utaona wachache wanaojua hata kwenye miungu wanaojua, utaona kesho wanaanza Maisha mapya, na hata pia kwa Wakristo tunaanza maisha mapya. Sasa ili lango liwe lango la kila mtu kuanza upya kesho na Mungu wake. Maana yake naweza nikamshauri baadaye namna ya kufanya ili aweze kuingia kwenye lango hilo jipya na mfumo mpya na maisha mapya na vitu vipya, ili akawe katika Pasaka yenye ubora, yenye maana na yenye nguvu na yenye tija. Sasa mtumishi wa Mungu, maana yake ni kwamba kesho tunategemea kufufuka pamoja na Yesu Kristo, kuzaliwa pamoja na Yesu Kristo, lakini pia tunategemea kushangilia, kushangilia. Sasa inategemeana wewe utashangiliaje, wewe utafurahije, wewe utafufukaje. Sasa yamkini ukashangilia na ndoa yako, ukashangilia na biashara yako, ukafufuka na familia yako, ukafufuka na kazi ya mikono yako. Sasa cha kufanya ni kipi? Andaa sadaka yako, nenda kwenye madhabahu yako, ufanye vitu viwili vifuatavyo. Sadaka ya kwanza, hiyo sadaka yako kama ni shilingi 1000, igawe 500 na huku 500. Nisikiliza mpendwa, Mungu anaheshimu sana sadaka yako sana. Mungu ambaye ni Yesu Kristo aliichukua sadaka ya mama mjane senti moja na alibeba. Hadharau sadaka hiyo ulio nayo. Mungu anaangalia moyo. Zaburi ya 51:17 anasema sadaka impendezayo Mungu ni moyo uliopondeka na kuvunjika. Ndio sadaka ya kwanza Mungu anahitaji. Sasa ile sadaka yako unaiandaa, unaigawa. Sadaka ya kwanza nenda katamkie Mungu, ninapoingia katika Pasaka hii, katika lango hili la Pasaka, nahitaji kuona vitu vipya kwenye maisha yangu, nahitaji kuona mambo mapya kwenye maisha yangu. Alafu tamkia pale, tamkia pale, alafu itoe kwenye madhabahu yako. Alafu hii nyingine utakao kumegawa, hakikisha Pasaka ya kesho unashangilia na baba yako wa kiroho. Usinyamaze, usiache Pasaka hii baba yako wa kiroho akaila peke yake. Nenda na sadaka yako hiyo ndogo, ipush: Baba, naomba Pasaka ya kesho nile pamoja na wewe, kama ni hela ya vocha, kama ni hela ya soda, kama ni hela ya maji. Hata kama watatuma watu wakatuma kwa mchungaji baba mmoja milioni 100, lakini kwenye ile milioni 100 akatoa shilingi 10,000, maana yake na wewe upo kwenye ile 10,000 upo. Hata kama ikiwa milioni 200, akasema kama shilingi 20,000 natumia shilingi 20,000, maana yake wewe kwenye shilingi 20 ile hii upo unahusika. Maana yake utakuwa unakula pamoja na baba. Wakati Mungu kesho anashuka kumhudumia baba wa kiroho, kumtegemeza baba wa kiroho, kumbariki baba wa kiroho, na wewe utabarikiwa. Utakuwa umecheza na kufurahi pamoja na baba yako. Ina impact sana, ina umuhimu sana, ina nguvu sana. Na ukisoma habari ya Biblia utaona Isaka. Isaka kwa mara ya kwanza anamuona Mungu. Alisafiri pamoja na baba yake Ibrahimu. Wakati Ibrahimu anaenda kumtoa Isaka kwa jaribio la sadaka ya kwanza, Mungu aliyemjaribu Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, twende pamoja. Wakati Isaka twende pamoja. Wakati wanaelekea kwenye sadaka, Biblia inasema wakiwa njiani, Isaka akahoji, Baba, sadaka ambayo umeiandaa ukamtwalie Bwana ni ipi? Ibrahimu akasema, Bwana Mungu atajitwalia, twende tu. Lakini kumbe kule mbinguni, kule mlimani, baada ya kufika, Mungu akawa ameandaa mwanakondoo. Wakati mwanakondoo anashuka, Mungu anamshusha mwanakondoo wa sadaka. Isaka akabarikiwa kumwona Mungu. Sikiliza mpendwa, hakuna mtu amewahi kumwona Mungu akabaki kama alivyo. Kibiblia, siku ya kwanza Yakobo anamwona Mungu, maisha yake yalibadilishwa na jina likabadilishwa, badala ya Yakobo akaitwa Israeli. Na siku ya kwanza Sarai anamwona Mungu, akaambiwa kuanzia leo hautakuwa Sarai, utakuwa Sara, manake mzaaji.
Sarai mliaji, Sara mzaaji na mfurahiji. Sasa kila mtu anatamani kumwona Mungu. Sasa kesho, wakati baba yako wa kiroho Mungu anamtembelea, Mungu anamwonekania, uwe pamoja naye, uwe umejiambatanisha naye. Kwa baba, kesho ni Pasaka, utakunywa soda, utanunua labda tuseme labda chochote kile, lakini hakikisha unakula pamoja na baba yako wa kiroho ambayo ndio madhabahu yako. Hakuna Mungu isipokuwa baba yako. Ndio maana Biblia inasema atapigwa mchungaji kisha kondoo watawanyike. Anasema juu ya jiwe hili nalijenga kanisa langu. Maanake juu ya jiwe, maanake Petro ni jiwe. Maanake kanisa Mungu ameliambatanisha na nani? Na mchungaji. Maanake Mungu ndani ya mchungaji. Huwezi kumwona Mungu kama you are not pastor, hauna mchungaji. Maanake ndio mwenye dhamana ya maisha ya watu wote. Sasa utakapokuwa umekula Pasaka, kama unakula pilau, unakunywa soda, lakini umeambatana na baba yako, maanake zile baraka za baba yako zitafuatana na wewe, kwa sababu kanuni iko hivi: baba akibarikiwa, mtoto anabarikiwa, kwa sababu baraka za Ibrahimu ndio baraka za Isaka. Baraka za Isaka zikashuka chini ya Yakobo, baraka za Yakobo zikaenda chini ya Yusufu. Kanuni iko hivyo. Baba anabarikiwa, wewe uliyekaa chini ya baba unabarikiwa. Sasa wengi wameniambia hatuna pa kutoa sadaka, tunapeleka kwa yatima. Asikiliza, tafuta madhabahu, tafuta mchungaji, tafuta baba wa kiroho. Yeye ndiye mwenye majukumu ya kupaa sauti kwa Mungu kwa ajili yako. Toa sadaka, toa sadaka, hata kama uko Malawi, toa Marekani, uko Marekani, toa Uingereza, uko Uingereza, toa Tanzania. Yaani sadaka ina tabia ya kulia, haijalishi umetoa wapi, lakini cha msingi iwe ni madhabahu yenye nguvu inayoweza kumwakilisha mtu mbele za Mungu, kwa sababu kuna sadaka zingine, yani hata ile mita 1 kutoka chini kwenda juu haziendi. Ni sadaka zilizo na mapooza, zilizo na mapooza, hazina uwezo wa kupushi sadaka za watu kupeleka juu mbinguni. Sasa unatakiwa upate au utafute madhabahu itakaye kupromoti mbele za Mungu aliye hai, kwamba utakapotoa sadaka yako, zabihu yako hiyo kwa ajili ya Pasaka, maana yake Mungu imfikie na ikapiga kelele mbinguni, ikawe kama sadaka ya Kornelio. Asa maombi yako imefika mbinguni na sadaka yako imefika, imekuwa ukumbusho. Sasa mpendwa, ukisha yafanya hayo, kuna kitu ambacho utaanza kukiona cha tofauti kwenye maisha yako. Ndiyo maana ya Pasaka, kuzaliwa upya, kuanza upya na kuingia kutoka lango lingine kuingia lango lingine. Mimi nimefikiri ni share Pasaka hii na wewe, na nitakuombea muda punde, ili Mungu aende kukusaidia. Kuna maombi ya promotion, hata kama hauhusiki na madhabahu hii, utaenda kubarikiwa na maombi ya promotion tu kwa leo. Mungu ana promotion. Mvua inapopiga hajalishi kuna kahaba, itamnyeshea na akilima atapata. Kuna mchawi akilima atapata. Kuna nuru, nuru hiyo ni promotion. Hii nuru inapokuja, hata kama uwe haumchi Mungu, mwangaza wake unakumulika. Kuna pumzi, hata uwe mtu mbaya, pumzi ya Mungu unayo. Sasa naenda kumwomba Mungu maombi ya promotion kwa ajili yako, ili ikiwezekana kwa neema ya Mungu na msaada wa Mungu, baada ya Pasaka uanze maisha mapya na mafunuo mapya na mifumo mipya na miundo mipya, ukaanze kumwona Mungu. Nikatamani ni share namna ambavyo kesho utaingia kwenye lango. Mungu akisaidia, labda baadaye naweza nikawa na kipindi kwa mtumishi wa Mungu Patricia, ingawa nina vipindi leo kama kadhaa, sababu baada ya hapa nina semina.
Nina maombezi na watu wanakuja hapa, kuna maombezi na nina vikao baadaye. Na siku yangu ya leo imekuwa ndogo sana, lakini kadri ya neema ya Mungu, maana Biblia inasema na Zaburi 20 mstari wa 3 kwamba Bwana akujalie na akufanikishe kiasi na sawasawa na moyo wako unavyotamani. So natamani Mungu anifanikishe ili niwe na fundisho kwako, kwa sababu yako mambo natamani tujifundishe namna ya kuomba Mungu. Nataka Mungu asaidie, anipe neema nikufundishe. Kuna maombi ya toba yanafuatana na maandiko ya toba. Kuna maombi tuseme ya kivita yanafuatana na maombi na maandiko ya kivita, labda Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 2. Ingawa tunaenda katika jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali sisi vita vyetu katika ulimwengu wa roho juu ya falme. Kuna Efeso sura ya 6:12, na maandiko mengine, labda tuseme Torati 28 mstari wa 7, Torati 27 mstari wa 7 anasema watakuijia kwa njia moja, nao mbele yako watakimbia kwa njia saba. Sasa ni mambo ya kivita, ni mambo ya kivita. Alafu kuna maombi ya shukurani. Anasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala pamoja na shukurani. Sasa nataka kufundisha hapa, kuna watu hawamuoni Mungu. Mungu ni wa utaratibu. Akaumba siku ya kwanza akapozi, siku ya pili akapozi, siku ya tatu akapozi. Kilichopelekea watu wengi wakati mwingine majibu hamna ni pamoja na kutokujua namna ya kuomba. Wanafunzi wa Yesu wamekaa na Yesu miaka 3, lakini hawajui kuomba. Wanamfuata Yesu, wanamwambia tufundishe kusali. Unashangaa mtu yupo kwenye maombi ya siku 2 au siku 3, umomo kaombea mke, kaombea apate nyumba, apate baskeli, apate pikipiki, apate watoto wawili, apate sijui mashamba, apate sijui ndege. Hakuna Mungu hivyo. Mungu ni wa taratibu. Biblia inasema Mungu asema kila jambo litendeke kwa uzuri na utaratibu. Mimi huwa napanda mlimani siku 7, nadiri na jambo moja, nadiri na jambo moja, na ninakuwa na jambo moja, na maandiko yanayosukuma na jambo moja. Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu. Maombi lazima yaambatane na neno la Mungu. Mtu azai, Mungu ulisema kupitia Biblia yako kitabu fulani, mimi ukasema ya kwamba hapa takuwa tasa katika nyumba yangu. Mimi ni tasa Bwana, niko hapa. Unaona wachawi wamekuzonga, unaingia tuseme labda Hesabu 23:23, imeandikwa hapana uganga wala hapana uchawi juu ya Israeli wala juu ya Yakobo. Mimi ni uzao mtakatifu mteule wa kifalme. Katika jina la Yesu, uchawi na amuru malaika wa mbinguni wakapiga ule uchawi unaonifuatilia, ile madhabahu iliyosema juu yangu, na amuru malaika mbinguni, Bwana akawaamshe waje. Kila maombi yanafuatana na maandiko. Usiingie tu maombi masaa 3 umeombea vitu mpaka mbinguni Mungu anafanya hivi, yani anakushangaa kwa huruma. Ajua sasa ni haelewi. Yaani utaratibu hauna utaratibu. Kuna send off, kuna uchumba, kuna ndoa na vingine vinaendelea. Sasa unampelekea Mungu mahitaji yako, unaangalia namna unavyopeleka mahitaji yako. Lakini pia lazima kila maombi yako uyaambatanishe na neno la Mungu. Lakini nitakufundisha kwa upande wa somo aina ya kuomba na namna ya kuomba. Lakini pia nitakuletea somo linaloondoa kizuizi cha kujibiwa maombi. Nitakuletea somo kutoka kwa kitabu cha Zaburi. Anasema kama ningaliwaza mabaya moyoni mwangu, Bwana asingenisikia, Bwana asingejibu maombi yangu. Yaani unapoomba alafu moyoni mwako kuna mtu hujamsamehe, kuna mtu una shida naye moyoni mwako, au usitegemee kujibiwa. Usitegemee. Usitegemee. Kwa hiyo takuja nikufundishe vifungo vinavyofunga watu wasijibiwe maombi. Wanaomba sawa, lakini kuna vifungo kadha wa kadha ambavyo viko 7, ikiwemo zaka na sadaka.
Na vingine kadhaa takufundisha, lakini namna ambavyo tunastahili kumwendea Mungu kwa baadhi ya kila aina ya uhitaji. Imeandikwa, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataenda kuambatana na mwanamke, nao atakuwa si wawili tena, bali kwa mwili mmoja. Mimi niko hapa Bwana, sijampata mme tangu nimefika umri huu, na ahadi yako ni hiyo, kupitia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 wa 15. Baba, katika jina la Yesu namuomba Mungu unisaidie. Adamu wangu yuko wapi? Adamu wangu yuko wapi? Mahali alipo, katika jina la Yesu asiwe na amani. Kama ni madhabahu za giza zimemkamatilia, Bwana naomba unisaidie, naomba unisaidie. Una focus kwa maandiko, kwa maandiko. Takuja nikufundishe baadhi ya mambo ambayo yatakusaidia ili unapoanza kuomba, unapoingia kuomba, ili uweze kumwona Mungu katika mazingira ya wepesi. Mungu yuko anajibu, yuko anatenda, lakini yamkini hatuna hoja zenye nguvu. Hoja ni maombi. Sema leteni hoja zenye nguvu. Biblia, hoja ni maombi yenye nguvu, yenye pointi, yenye maana. Mtu asikwambia Mungu anakujibu hivyo hivyo ulivyo. Ah, hamna. Sawa, lakini tutaangalia kwenye Biblia hiki anamaanisha nini, hiki anamaanisha nini, hiki anamaanisha nini. Kuna watu wanajibiwa sema Mungu ananijibu. Yamkini Mungu alijibu kwa sababu tu ya huruma, sababu kuna majibu ya huruma, majibu ya neema, na kuna majibu lazima uyapate kwa sababu ya nguvu zako za kuomba. Asa mtakeni Mungu na nguvu zake. Mungu ni kitu kingine na nguvu ni kitu kingine. Unaweza kuwa na Mungu ila unarogwa. Unaweza kuwa na Mungu maisha magumu. Unaweza kuwa na Mungu ndoa yako na shida. Unaweza kuwa na Mungu lakini mapepo yamekuvagaa. Unaweza kuwa na Mungu lakini kile unachokifanya kifanikiwi. Power, nguvu. Asema mtakeni Mungu na nguvu zake. Zile.